Salum, mambo vipi?
Kwangu 100 chini ya 100 plus ndugu yangu.
Tofauti sana leo.
Eh?
Mbona leo kuna tofauti sana?
Leo tofauti kidogo kwa sababu ulinzi na usalama unahitajika.
Hiyo element vipi huko kichwani?
Hii element ndugu yangu, mimi nilitoa matokeo kabla ya game. Nikawaambia hivi, sisi tunakwenda Zanzibar. Tunapata matokeo na nyinyi mnabaki nyumbani, mnakufa. Mnabaki nyumbani, mnakufa. Game je, tangu jana game imekwisha. Mimi napigwa mawe tu. Sasa leo nimeingia mjini, usalama wangu mdogo.
Unapigwa mawe tu.
Mawe tu. Moja ni nusu kichwa kimejaa majeraha pale. Unaona? Mawe napigwa mawe, wao wanipiga mawe sielewi, mawe mengine kutoka magorofani juu kwa yanadondoka. Kwa hiyo nimeona nichukue tahadhari mapema ili nije na helmet mjini. Kwa hiyo nashukuru Mungu hapa nitabaki salama leo, na naomba Mungu anijalie nirudi nyumbani salama.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana, naomba nisaidie Mungu.
Naamini utarudi salama.
Asante sana, niambie ndugu yangu.
Sawa. Mchezo wa Jumamosi dhidi ya AS FAR Rabat umechomoka na ushindi, pointi 3 muhimu nyumbani. Mchezo wa kwanza Tanzania tunawakilishwa na timu 4, lakini Young Africans ndio imebahatika kupata pointi 3 muhimu kwa mchezo wa kwanza. Mchezo uliutazamaje kiujumla?
Kwa ujumla mchezo ulikuwa mchezo mzuri sana. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ambao Yanga ameenda kufanya mchezo uwe mwepesi badala ya watu wafikiria mchezo ni mgumu. Yanga ameenda kufanya mchezo uonekane mwepesi sana. Na huwezi kuonyesha mchezo mwepesi kama wewe kujipanga. Tulitambua kwamba ubora wa timu ya FAR Rabat, tulitambua na ubora wa kundi lile. Na ndio maana tumekuwa tukiwaambia Yanga ipo kwenye kundi bora, sio kundi gumu kama jinsi ambavyo watu walikuwa wanatafsiri. Yanga ipo kwenye kundi bora na ubora wa Yanga umekwenda kudhihirika hapo, kwa sababu hakuna mchambuzi yoyote wa radio, wa sio TV, so aliyekuwa anaipa nafasi Yanga Afrika dhidi ya FAR Rabat. Kwa hiyo FAR Rabat wamekuja kujionea wenyewe na kujionea kwamba Yanga au kundi walilopo, Yanga si sehemu kuchukua pointi. Yanga ni sehemu ya sisi kunyang'anya pointi zetu. Wale Waarabu wamejionea hicho kitu. Tumeheshimu mchezo, tumeheshimu FAR Rabat na kuheshimu mashindano. Tumekwenda kucheza mchezo kikubwa kabisa kwa heshima zote, tumepata matokeo. Tunashukuru Mungu katika hilo.
Prince Dube, mwana wa mfalme aliyepigiwa kelele kwa muda mrefu sana, hatimaye kaingia kambani.
Naam. Naam.
Mwenyewe ndiye akawa mkombozi wa Young Africans kwa kuipa alama 3 muhimu. Prince Dube amerudi au bado ni yule yule wa kulia?
Wanasema banani mbaya kiatu chake dawa. Hii kwa sababu msajili wa Yanga Afrika. Tuliamini kabisa iko siku moja sisi tukumsajili Dube kwa kubahatisha. Tunafahamu uwezo wa Dube. Umeelewa? Na wachezaji wakubwa aina hiyo kuna maeneo muhimu yanakupa matokeo. Dube juzi ameibeba Yanga Afrika. Ametetea nembo ya Yanga Afrika. Goli alilofunga Dube ni goli la kimataifa. Tumezoea kumuona Dube ndani ya Yanga akiwa katikati. Goli lile amekutafuta pembeni ambako ndio position yake. Kwa hiyo Dube amekwenda kuonyesha kumbe kitu anacho, na amemuonesha mwalimu wapi sasa muamini kutokea Dube pembeni. Kwa hiyo Dube ameonyesha uwezo wake mzuri na mpaka hapo amepata matokeo. Tunashukuru Mungu. Kikubwa zaidi pointi tatu muhimu zaidi tumezipata.
Kwa zaidi
Kubwa zaidi pointi tatu muhimu tukiwa nyumbani tumezipata. Tunaangalia safari nyingine. Leo tuko safari saa 8 tunaondoka, tunaenda kufuata watu wengine. Naam.
watu wanasema kwamba kocha ameibadilisha Yanga Afrika. Mpaka wana Yanga wengine wanasema kwamba hatukutegemea mchezo uliochezwa Zanzibar kama utachezwa hivi. Kocha kitu gani amekibadilisha ndani ya timu kwa muda mfupi huu ambaye ameingia kati?
Na mimi nadhani ndio kitu ambacho wengi tumekuwa surprised. Kwa sababu tulikuwa tunafahamu usajili wa Yanga Afrika una wachezaji bora sana. Karibu wachezaji wote wa Yanga Afrika ni MVP wa nchi zao. Wana uwezo mkubwa. Hawa makocha wanaokuja sisi tunakosa kikosi mpaka tunashindwa kujua kikosi cha Yanga ni kipi. Tulikuwa tunajiuliza. Lakini tumegundua mwarobaini kumbe ulikuwa ni Bwana Mreni. Kwa hiyo amegundua thamani na uwezo wa wachezaji wa Yanga mmoja mmoja, na nani akamwamini katika mchezo. Uwanja wa mazoezi umemuonesha mwalimu Yanga ni timu ya aina gani, na ameipata, na mpaka sasa hivi tuna kikosi ambacho hata wewe ngome kipange unakipanga sasa hivi kwa nyuma. Mpaka anaondoka ndugu yangu Fouls, yani ilikuwa hatujui kikosi cha Yanga kipoje. Umeelewa? Tunafahamu kabisa Andabwile ni mchezaji wa kawaida, lakini tulishangaa Andabwile anapata kikosi cha kwanza. Hapa kikosi cha kwanza kwa tuko ambao tunao kuachwa na timu. Kwa hiyo mwalimu amekuja kuonesha kwamba Yanga ni bora, wachezaji wapo. Issue ilikuwa ni mfumo na jinsi gani atawatumia wachezaji wale. Amekwenda kuwatumia wachezaji wale, na leo hii tunapozungumza Yanga nafasi ya pili kwenye kundi bora la CAF.
Naenda Algeria, mnarudi na ushindi.
Target yetu ni kuvuka mbali zaidi, kwenda mbali zaidi.
Baada ya kupata nyumbani matokeo, tunakwenda ugenini. Kwa kawaida ugenini usifungwe au ukapate sare. Yaani sare, usikubali kufungwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi tunakwenda kwa mambo haya mawili. Na tunajua tunakwenda kucheza nao ndio timu ambayo inakwenda kutoa pointi timu zote zilizopo katika kundi hili. Tunakwenda kutoa pointi 3, wao wanakwenda kuchukua chuma 2 kwao, na tutakutana nao hapa hapa, tutazungumza ndugu yangu Bongo, utaona jinsi gani Yanga imejipanga kuhakikisha mashindano haya tunafika mbali zaidi. Kwa hiyo tunaondoka leo, tunakwenda shida yetu tukusanye pointi nyingi sana, tuweze kuongoza kundi au kushika nafasi ya pili kwenda kundi letu. Kwa hiyo tunakwenda kufanya vizuri.
Young Africans katika michezo timu nne ambazo zinawakilishwa na Tanzania. Timu nne naizungumzia Azam FC, Singida Black Star ambazo zipo upande wa shirikisho, lakini Young Africans pamoja na Simba Sports Club ambazo zipo upande wa klabu bingwa. Timu nne zinawakilisha Tanzania kimataifa, lakini timu tatu zimeangukia pua. Timu moja Young Africans ndio imeweza kuibuka na ushindi wa pointi tatu muhimu. Hii inakuwa na tafsiri gani ndani ya Young Africans na wakati ndio timu pekee iliyokuwa imekatiwa tamaa kutokana na kundi lake kuwa gumu?
Nasema tupo kuwadhihirishia Watanzania, hasa wana Yanga na wale wasiopenda Yanga Afrika. Yanga Afrika ni timu bora. Tunachokihitaji kuwaonesha watu Yanga ni timu bora. Japokuwa wao hawataki kubali kwamba Yanga ni timu bora, kuwathibitishia Yanga ni timu bora ili uweze kujua timu hizi bora katika timu nne zote zilizoingia. Sawa? Timu zote zimepigwa. Moja kubwa Coca-Cola nyumbani wamepigwa. Coca-Cola nyumbani wamepigwa. Ambao wanasema nyumbani wao huwa hatoki mtu, na sisi tuko na sababu. Tukasema sisi mechi yetu tunapeleka Zanzibar ili wasije kata kisingizio kwamba Yanga katuloga, Yanga tia mkono. Tumewaachia wao kila kitu. Sisi tuko na Zanzibar na timu zote tukazisha Zanzibar. Azam iko Zanzibar, Singida iko Zanzibar, Yanga iko Afrika iko Zanzibar. Hapo tumwache yeye mwenyewe ili asilete sababu. Yeye ndio anaongoza kwa mashabiki pale. Jana mwengia watu 15,000 tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wao wenyewe kwanza ilishaonyesha wamekata tamaa timu yao. Wanajua kabisa wanachokwenda kufanya ni madudu. Wanachokwenda kufanya ni madudu. Wao wamekata tamaa timu yao. Kwa sisi tumekuonyesha ubora wa mashindano haya na ukubwa wa Yanga. Kwa hiyo swala la Yanga pekee ya kushinda kwa mashindano haya ni kuonesha ubora wa Yanga Afrika. Na wengine hao watafuata nyuma kama mkia.
Umesema kwamba mmeenda ili wasipate visingizio. Ndio. Lakini visingizio mpaka jana vishatokea kwamba Yanga mmecheza mechi yao jana.
Tukiwa wapi?
Au wanasema kwamba mmecheza mechi yao.
Tulikuwa Zanzibar ndio tumeingia leo. Tulikuwa Zanzibar tumeingia leo. Na sisi tumesema mechi zao sisi hatuingii.
Yaani wamesema kwamba nyie kutoka mkaenda Zanzibar kilikuwa ni kisingizio cha kwamba mnataka mtengeneze ule uwanja uwe mzito. Kwa hiyo mmeona nyie mkichezea pale uzito utakuja kwenu, ndio maana mmekimbia.
Kwanza nikwambie Bongo kitu moja. Inavyoonyesha Yanga wengi ndio wanaingia uwanja wa Simba. Kwa mechi za Simba.
Yanga wengi?
Inavyoonyesha wana Yanga wengi huo ndio wanajaza uwanja kwa ajili ya mechi ya Simba. Umeelewa? Sisi tuliwaachia wao wajaze uwanja wao kwa sababu sifa yao kwanza wanasema wao ni kujaza uwanja, wakajaza. Sisi tumeondoka kwa sababu hizo. Sasa kama wanapata sababu hizo zingine watuambie wao, kwa sababu sisi katika timu mbovu ni Yanga Afrika iliyoambiwa, kuanzia mashabiki, waandishi wa habari, wachambuzi wa redioni, wote Yanga mbovu. Na FAR Rabat ndio timu kubwa. Watuambie wao FAR Rabat gani tena Yanga na FAR Rabat gani ambao wanazungumza sio ambayo Yanga kutoboa. Umeelewa? Kama kuna FAR Rabat mbili, wao tuthibitishie. FAR Rabat ipi imefungwa na Yanga, ipi itaifunga Yanga. Kwa hiyo sisi tunachowaambia, sisi tuko kundi bora, sisi ni timu bora kama wengine walikuwa bora. Waache unazi. Waache unafiki. Kilicho bora kizungumzwe. Wakati Simba bora miaka misimu minne mfululizo, hakuna aliyekataa kama Simba alikuwa bora. Kwa nini Yanga upi nafasi yake? Kishachukua bingwa mara 4, kampiga mtani mara sita nzima. Kwa nini utakubali? Hebu kufika wakati kubali.
Salum, Yanga ni bora kwa muda huu. Lakini kilichokuja kutokea jana baada ya Simba kufungwa, imesikika Ahmed Ally akisema kwamba wangekuwa kwenye kundi ambalo lina Waarabu tupu, mpaka sasa hivi wangekuwa wanajihesabu wapo robo finali, lakini kundi lao ni gumu sana kwa sababu wapo na timu ambazo hawazifahamu vizuri. Wao ni wataalamu wa kucheza na Waarabu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wangekuwa kama wapo kwenye kundi lenu wangeshajihesabu robo finali. Hii inakuwaje?
Kwanza nimshukuru Ahmed Ally, anazidi kuadhirishia wana Simba akili hawana. Ahmed Ally anazidi kuwadhihirishia wana Simba akili zao mbovu.
Vipi?
Mgando safi kabisa.
Kivipi?
Huyu Ahmed Ally ndio aliwaambia baada ya group kukutana makundi yale, ndio aliwaambia wanasimba wote na wanahabari wote wakajiuzana habari kwamba Yanga yupo kwenye kundi gumu. Kundi limezungukwa na Waarabu tupu, wao wakiamini Waarabu ndio wagumu. Wao kundi lao ni jepesi. Sasa leo anapokuja kuwaambia, awaambia hao wanasimba wenzake, huu wepesi wa kwenye kundi la Yanga ni upi na uzito au ugumu wa kwenye kundi lao ni upi? Kwa sababu kati ya kundi lao wao waliofungwa ni wao peke yao. Umeona vizuri? Ambao wao ndio walisema kundi lao ndio kundi jepesi, mata wao wangechukua pointi. Na mimi nakuthibitishia Bongo, katika kundi lile timu zote ndio zinakwenda kuchukua pointi kwa Simba.
Timu zote?
Timu zote ambazo zipo kwenye kundi moja la Simba zinakwenda kuchukua pointi ndani ya Simba.
Kwamba Simba umeikatia tamaa kiasi hicho?
Nimekata na tamaa tu, kwa sababu kila tunapowaambia ubovu wao hawataki kusikia. Wao wanakoniambia wao wanakwenda mali, watatoka wale. Simba hatoki mali. Kasha ana pointi 6, kasha mwaka pointi 6 tayari. Mimi nakuhakikishia kabisa hiyo kitu. Kwa hiyo mimi kuishi na Ahmed Ally kwamba maneno yao nawaambia wana Simba kwamba Yanga ipo kwenye kundi jepesi, tunawaomba kama uwezekano upo na biashara isha bahati mbaya, wakaombe kafu tubadilishane makundi, wao wakae huku kundi lolote tuchangie wao. Yaani wao ndio waseme Yanga aiko kundi fulani, sio hilo. Yaani wao ndio wapangaji wa kundi, Yanga wako kundi fulani, alafu sisi tuwaonyeshe
Nataka mbadilishane kundi.
wao. Yaani sisi nawashauri wao ndio kundi la Yanga jepesi, wao ndio watushauri sisi sasa kundi gani tuende. Wakaambia kuongea na kafu, jamani tunataka Yanga aweke kwenye kundi hili. Kama Mungu atajalia hilo akakubalika, tutacheza huko kote. Sisi shida yetu kuwaonyesha ubora wa Yanga Afrika na kuonyesha udhaifu wao. Wao wanatakiwa sasa hivi wajiangalie udhaifu wao kwa sehemu gani. Haiwezekani Elie Mpanzu nafasi 4 hata moja upati. Huwezi kuishi na mtu namna hiyo. Mchezaji ambaye ndio umemchukua akubebee timu yako, leo nafasi 4 anakosa. Na katika mashindano kama haya, nafasi moja ukipata tumia au mbili. Ni mchezo tumia nafasi, hakuna nafasi nyingi unapata kama hizo. Kwa hiyo hapa inakuwa udhaifu moja kwa moja timu yao na ubovu wa timu yao nzima kwa ujumla. Kwa hiyo shida na sisi.
Jana mashabiki baada ya mchezo kutamatika wamelia na meneja. Wengine wanasema hatumhitaji meneja, tunamtaka kocha. Wengine wanasema kocha meneja ametuchanganya. Unapangaje timu ikiwa na viungo peke yake, ukiwa hauna washambuliaji, na wakati una washambuliaji watatu umeweka benchi. Hatumtaki kocha, hatumtaki meneja, tunamtaka kocha. Hizi kauli zimekaaje kwa wanasimba? Lakini wanasimba wengine wameenda mbali zaidi, wakaanza kuwazomea viongozi pamoja na wachezaji. Hii inakuwa inaleta tafsiri gani kwanza kwa wanasimba wenyewe?
Sisi tunaposema viongozi wa Simba wahuni, kuna watu hawatuelewi sana. Lakini utafika wakati watatuelewa. Na hii inaambia ndugu yangu Dosa ambaye anapenda kutetea vitu vibovu kwa maslahi yake, aache mara moja. Ndugu yangu Kisugu aache mara moja. Kuna wakati mpira uzungumzwe kama fakti. Simba ametambulisha pale katika benchi lao kuna meneja na kocha. Leo hii mechi zote anayesimama meneja kwenye mstari, au sio? Au wanasimama wote? Je, yupi ana deserve kusimama pale? Watuambie. Kocha ni yupi? Meneja ni yupi? Na wao watuambie wana kocha na meneja. Sio vizuri. Kwa hiyo kama wao wanahitaji mmoja wao aondoke, tafadhali maoni yao wapeleke wapi? Kwa Simba. Na Simba msemaji wao aje aseme, jamani, watu wetu wanahitaji meneja aondoke, meneja ni matatu. Au wanahitaji kocha, kocha Matola ndio kocha wa Simba.
Simba
Ni Matola. Kwa hiyo waseme meneja ni matatu.
matatu.
Lakini matatu ndio wanasema kwenye chaki. Hata tunashindwa kuelewa hapo which is which.
Wao wanaosema hawamtaki meneja wanamtaka kocha.
Ndio tuambie sawa, je, wameelewa kwamba timu yao imemtambulisha meneja na kocha? Wakae wajibague. Bwana, si kocha tunafahamu kocha ni huyu, tunataka aondoke. Tunafahamu meneja ni huyu, tunataka aondoke. Wao wenyewe kuchambua, wachague tu kunyoa kusuka. Lakini tunachoamini kila anayepewa timu afundishe, ndio kocha, ndio mwalimu anadeserve kusimama kwenye chaki kwa ajili ya kufundisha wachezaji. Kwa hiyo ombi lao au shida yao ni shida zao wenyewe, wajifunze kupitia Yanga Afrika. Kocha anakuwa mmoja, anasimama, mwingine abaki msaidizi kuangalia mambo mengine ya timu.
Sawa, kwa kumalizia, jezi za mtani uliziona za klabu bingwa?
Ndio. Kwani mzindua jezi?
Walizindua jezi.
Eh?
Walizindua jezi.
Kweli?
Ya klabu bingwa hujaona?
Ah bwana, acha bwana Bongo.
Ina Mokola mbele.
Kwa hiyo mkono siku zote.
Pale mbele ya ligi na Betway.
Babi tu amemtoa.
Kuna Mokola.
Jezi mpya yule ile.
Hujaona?
Ah, mimi niko naona mapicha picha tu sielewi.
Ahmed Anakuambia hujawahi kumpenda mwanamke kwa sababu ya makeup. Yaani mwanamke ni yule yule lakini akipaka makeup anang'aa.
Sasa hapo kidogo naelewa. Unajua alikwambia kitu kimoja. Simba wameweza kucheza na mindset za mashabiki wao. Ahmed Ally point yake ya mwisho anasema timu ambayo haina uhakika, timu ambayo haina uhakika wa kusonga mbele mashindano haya haiwezi kuzindua jezi.
Tengeneze jezi.
Isitengeneze jezi.
Kwa maana yako hapo ni nini?
Sio vizuri?
Maana yako ni nini hapo?
Yanga Afrika wametengeneza jezi. Simba kapasha kiporo. Ule uzi wa container ule kabadilisha logo mbele tu hapa. Anamtoa Betway anamweka Kola. Sasa tuambie aliyepaka makeup ni nani? Si yeye. Kwa hiyo jezi ni ile, anawaambia wana Simba wajiongeze. Jezi yao hawana jezi mpya. Kwa hiyo kwa sababu hao hawana jezi mpya hawajazindua, wajue kabisa kwanza hawafiki mbali na mashindano haya, na jezi ni zile zile. Chofanya wao ni kutoa Betway kuweka Coca-Cola. Kuweka Mokola. Maana yake nini? Ukinunua jezi ya Simba nyekundu, unajua na nyekundu ngapi? Ukinunua blue na blue ngapi? Unachofanya wewe kwa mama watoto, niletee blue ya Betway.
Unafanya?
Au blue ya Mokola. Hana jezi mpya.
Kwamba yaani ukitaka kuagiza jezi unasemaje?
Narudia tena. Yaani leo hii ukienda maduka ya Simba yote, maduka ya jezi za Simba yote, jezi toka jezi moja, sawa? Tofauti ni Betway na Mokola. Kwa hiyo wewe mwanachama mshabiki wa Simba unanunua jezi ya Simba, ukipeleka nyumbani kwako, kama una jezi nyekundu ya mwanzo, umenunua leo una nyekundu, basi una nyekundu hizi mbili. Kama umenunua blue, basi una blue mbili. Tofauti yake ni Mokola pamoja na nini? Na Betway. Kwa hiyo utachomwambia mama mtu akupe jezi ya kuandaa jezi ya kuvaa siku hiyo, utamwambia mama mtu niletee blue Mokola. Sio jezi yangu mpya. Hatuna jezi mpya. Kwa hiyo hapo moja kwa moja inakuonesha kwamba ndugu zetu hawa wameendelea kuwa na mafuta mgando, kuganda, na msemaji wao anawavungua bila wao kujielewa. Umeelewa? Anawapa kodi afu anachomoa. Anawapa kodi anachomoa. Sisi tumemuelewa Ahmed Ally. Sisi binafsi kama na Yanga tumemuelewa kwa sababu anafahamu Simba uwezo wake uchumi sasa hivi umeshuka. Umemuona juzi bwana mkuu jana juzi bwana Mo. Akili yote imemruka pale. Na mwangalia mheshimiwa naye da anakula njugu tu pale, lakini moyo ushasafiri. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba timu yao wenyewe haiwapi thamani na ubora kuelekea kwenye matokeo mazuri. Kwa hiyo wao wenyewe wakae tayari mkao wa kula, kwa maana mkao wa kuishia hapa. Na kundi lao ndio wao wanakugawa pointi, wao ndio chakula cha watu wote kwenye kundi lao. Tunaamini kabisa hicho, na sisi kuwasemea kwa sababu sisi tumezoea kusemewa. Na wasemaji wetu ni wao. Ndio mti mkuu matunda wapigwa mawe ni Yanga Afrika peke yake. Kwa hiyo tunawachia jambo hilo, wajipange sasa, ila wajue mziki wa Yanga Afrika ni mziki mwingine kimataifa, mziki ambao una mambo mengi unahitaji, na wao wakijichanganya rhythm ile ya kimataifa tutaileta kwenye siku ya NBC, tutaona wao na sisi na wao.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, lakini naomba niwaambie na jambo langu kidogo moja. Kwa sababu kuna wanayanga wenzangu, ndugu zangu wako mbali sana, wanahitaji mawasiliano na mimi. Yoyote anaona anaridhishwa na mazungumzo yangu na jinsi kunipigia, nitafute namba kwa namba ya WhatsApp 0714 87 36 56, ama namba ya kawaida tu Tigo 0778 50 50 10. Tuweze kuongea mambo mengi zaidi. Tunachowaambia tunahitaji kufanikiwa klabu bingwa. Basi.
Shukrani.
Asante sana ndugu yangu, karibu tena siku nyingine.